Kama Kajala aliweza kufanya mapenzi na Harmonize mara 22, kwa nini?
Mwijaku amethibitisha kwamba Harmonize na Kajala bado wanapendana sana. Yaani Harmonize hajiwezi kwa Kajala. Ni sababu moja ambayo inapelekea Harmonize asijiweze kwa Kajala. Baada ya Mwijaku kuulizwa kwani Harmonize amelala mara ngapi na Kajala, kwa sababu Harmonize amekuwa hamsahau sana Kajala kiasi cha kwamba kila wakati anamtaja. Ndipo Mwijaku akasema kwamba nyinyi hamjui sababu inampelekea Harmonize kutomsahau Kajala. Hakuna kitu kibaya zaidi kama kuonjeshwa utamu. Yaani mwanamke akikupa utamu inakuwa vigumu sana kuweza kumsahau. Nikwambieni kitu, yaani Harmonize amelala na Kajala mara 22. Hicho ndicho kitu ambacho kinamfanya Harmonize asimsahau Kajala. Na kila mtu anafahamu kwamba Kajala ni moja kati ya mwanamke mrembo sana kwa hapa Bongo Bongo. Ndipo Mwijaku akasema kwamba wacha niwape siri moja ambayo inaendelea baina ya Harmonize na Kajala. Sio kama hawapendani, yaani Kajala anampenda sana Harmonize na Kajala alikuwa hazungumziwi, lakini baada ya kuwa na Harmonize Kajala amekuwa akipata interview nyingi na mambo yake kwenda fresh. Lakini baada ya watu hao kutiwa fitna na kupotezeana kwa muda, basi maisha ya Kajala yamerudi nyuma kwa upande fulani. Lakini wacha niwaambie kwamba Kajala amekuwa akimlilia sana Harmonize warudiane, huku Harmonize akiwa mbali sana, akiwa huko Marekani. Kama unakumbuka juzi Harmonize aliweza kuomba msamaha Paula wa Kajala, na pia aliweza kumwomba msamaha Kajala. Baada ya kauli ile, Kajala moja kwa moja alimpigia simu Harmonize na kusema kwamba haya mambo yameisha na wanataka warejee penzi lao. Ndipo Harmonize akaona isiwe tabu kuachia ngoma ambayo inamzungumzia mrembo Kajala. Ndipo Mwijaku akasema kwamba hivi karibuni mtaona tena Harmonize anarudi Tanzania na mpenzi wake yule yule wa zamani, yani Kajala, kwa sababu wa watu hawakuachana, bali kuna watu ambao walitia fitna kwa sababu Harmonize alikuwa akipata update mpya kila kukichwa. Harmonize alikuwa akizungumziwa na vyombo vya habari vikubwa vikubwa baada ya kuwa na Kajala, lakini hawa watu wa fitna WCB wamekuwa wakimharibia sana Harmonize mambo yake. Ndipo Kajala baada ya kutekwa kifikra aliweza kumpotezea Harmonize. Lakini kusema kweli hadi sasa Kajala anampenda sana msanii Harmonize kwa sababu ameshaonja utamu wa Harmonize, na Harmonize haelewi kabisa unapomtajia mtoto Kajala. Wewe una maoni gani kwa kile ambacho amekisema Mwijaku? Kwa sababu kila mtu ana maoni yake. Wengine wanasema kwamba kweli penzi lao haliwezi likaisha kwa sababu Harmonize na Kajala wamekuwa na mapenzi ya muda mfupi, lakini mapenzi yao yamekuwa yakizungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, huku baadhi ya watu wakisema kwamba kweli mapenzi yao yalivunjika ghafla, yaani watu hawakutarajia kama Kajala na Harmonize wangeweza kuachana. Sasa wewe una maoni gani kwa kile ambacho kimeweza kuzungumziwa katika mitandao ya kijamii na pia kile ambacho amezungumzia Mwijaku, kwa sababu kila mtu ana upande wake wa kuzungumzia hizi issue. Mimi ninachokuomba udrop comment yako chini, lakini wakati una drop usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili wa kwanza kupata updates kutokea katika channel yako ya Theone Official. Thank you.